Tunawasalimu wandugu wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu wa zamani zote. Ni siku njema tena ambayo Bwana ametuazima tuweze kuonekana mbele zake. Ametuazima hii pumzi ya walio hai ili kwamba tumnene Mungu na kuzisema sifa zake. Basi kwa hiyo leo Bwana imempendeza tena tuonekane mbele zake na mbele za watakatifu wake, tuweze kuzungumuza ukuu wa Bwana, tuweze kulizungumuza neno la Mungu. Basi tuweze kuomba kidogo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema yako, kwa ulinzi na uchungaji ambao umetulinda. Tumeiona tena siku njema hii ya leo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa baraka zako. Asante kwa pendo kubwa ambalo umetupenda sisi ambao tuko katika ulimwengu, hata ukamtoa mwanao wa pekee ili aje kutufia. Hakika huu ni upendo usiohesabika ambao umetuonyesha sisi wanadamu. Basi tunachokuomba utupatie kuthamini upendo wako huu ambao uliotuonyesha sisi wanadamu. Tusiufishe bure, lakini tuuthamini upendo wako huu. Kwa hiyo Bwana, tuko mbele zako, tunataka kulisema neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Tusionekane bali wewe ndiwe uonekane. Tusinene bali wewe unene ndani yetu Kristo, ili watakaosikia neno hili wapate kujengwa, wapate kufarijiwa mioyo waliovunjwa mioyo, waliokatishwa tamaa, wahimizwe na kusimamishwa mara tena katika kuamini Mwokozi. Waliokosa msaada waupate msaada kutoka kwako Mkombozi. Waliojeruhiwa katika hali zozote wapate kugangwa na wewe. Walio wagonjwa wapate kupona kupitia jina la Yesu aliyepigwa ili sisi tupate kupona. Asante Bwana Yesu, maana ulisema lolote tuliombalo kwa jina lako tuamini kwamba limekuwa letu. Tupe msamaha, tupe ushindi, tupe nguvu ya kukesha, ili Bwana siku ya ujio wako ukatukute tukiwa tayari. Hivi Bwana, tunaomba utunyoshee mkono wako wa neema, utupe nguvu ya kupokea mkono wako wa neema, ili tusifishe neema hii bure, lakini tupatie akili ya kuithamini neema. Mungu, tunakuomba utuongoze katika ibada hii, uwe pamoja nasi, uwe pamoja na wapendwa hao ambao watakaotufuatilia, ambao watakaofuata neno lako. Acha neno lako e Bwana likawe nyundo ya kubomoa na kupasua mioyo iliyo ya mawe, ikaifanye kuwa mioyo ya nyama. Ondoa kila ugumu ndani ya kila umoja wetu, tupate kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, tufanywe kuwa wana, tufanywe kuwa wana wa Mungu kupitia neno hili. Acha liwajenge na kuwasaidia watakatifu walio wengi. Asante kwa neema hii ambayo umetupatia. Asante kutujalia tena pumzi Mungu. Tujalie tena kukiri na kutubu na kuacha dhambi. Tujalie kuinyoosha njia yetu. Tukufuate wewe, uwe mwalimu wetu, uwe kiongozi wetu, e Bwana. Utuongoze katika njia yako iliyonyooka. Asante Bwana Yesu, maana tunajua tuombapo tuamini umetenda yaliyo zaidi ya maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Tumekwisha kusalimiana. Basi tutakwenda mara moja kusoma neno la Mungu ambalo tutajifunza kuhusu namna twaweza kuwa watu wa kutokukwazikia kila jambo lolote. Maana kuna watu wanakuwa na magonjwa, wakiambiwa ukweli wanaumia, lakini wanataka waambiwe maneno ya uongo.
Wanataka kufarijiwa katika uongo, hata kama ukweli unaumiza, lakini pokea tu, hiyo ni dozi nzuri ili uweze kupona. Maana shindano inaumiza, lakini ikikutanana na magonjwa inaponya. Kinini ni kichungu, kidonge ni kichungu, lakini unapokinywa kikikumbana na ule ugonjwa pamoja na uchungu wa vidonge, lakini mara unapovipokea vile vidonge na uchungu wake kwa muda kadhaa, kwa muda mchache, unasikia yale maumivu yanatulia, yanaondoka. Hata kama dawa ni chungu, lakini kubali uimeze tu hivyo ili upate kupona, mwana wa Mungu. Hata kama ukweli utakuumiza, utakusuta katika moyo na kukuumiza na kukuuma, lakini kubali tu huo ukweli, maana huu ukweli tunapoukubali na kukubali utuongoze, hapo ndipo tunaitwa wana wa Mungu. Ukweli ndio utatufungua. Uongo unatufunga, uongo utatupeleka pabaya, lakini ukweli utatufungua sisi wana wa Mungu. Kumbe tukubali ukweli utuongoze, tukubali kuupokea ukweli hata kama unauma, lakini tukubali kuupokea ili uweze kutufungua na kutuacha huru. Amen. Tunasoma mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wake wa 12 hadi 14. Neno la Mungu linasema likituambia, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. 13. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bwana tusaidie sana. Amen. Amen, amen. Amen. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia ya kwamba hawa ni Mafarisayo. Wakasikia namna Yesu amezungumza ukweli, akasema ukweli wa neno la Mungu. Ule ukweli ukawasuta, ule ukweli ukawauma, ukawaumiza. Sasa tusikie sasa, wanafunzi wakamwambia Yesu ya kwamba, je, Bwana Yesu, unajua kama hata yale maneno ambayo umewaambia, umewahubiria ni ya ukweli, lakini je, wajua kwamba huu ukweli, haya maneno ya kweli ambayo umewaambia hawa Mafarisayo wamelisikia hili neno ambalo umewaambia, lakini tayari wamechukizwa na neno hili ambalo umewapatia, umewaambia. Japokuwa ni la ukweli, lakini wamechukizwa nalo. Wako watu ambao wakisikia unasema maneno ya ukweli yanagonga mioyo yao, wanakuchukia, wanasikitika. Lakini ukiwaambia maneno ya uongo wanasikia wanafarijika. Ukiwabashiria uongo wanafarijika, wasijue kwamba ni hasara kwao. Bwana Yesu tusaidie sana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba umshahurie mwenye hekima, mwenye akili atakupenda, lakini ukimshauri mwenye kiburi, ukimshauri mpumbavu atakuchukia. Hivi ndivyo watu wako wanapotea. Wanataka watu wa kuwadistrere, wanataka watu wa kuwapatia madistraction, wanataka watu wa kuwaonyesha kwamba hapa unaweza, na wanaona hawawezi. Wanakuambia, wanakubashiria mambo ya uongo, ya ulaghai, na wewe unafurahi, na wewe unasikia kabisa huko kwenye nafasi, lakini ujue huo uongo utakudumbukiza kwenye shimo, maana uongo unamfanya mtu kuwa kipofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uongo utakufanya kuwa kipofu. Samsoni alidanganywa, Alipodanganywa na mkewe Delila, nini ambayo ilitokea? Walipomnasa maadui, walimtoboa macho. Walianza tu kumtoboa macho, hawakumkata mikono, lakini walimtoboa kwanza macho. Bwana tuhurumie sana. Sasa na wewe ambaye umeelekeza moyo wako kwa uongo, kwa upotoshi huo, kwa maneno ya ulaghai, kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya upotoshi, kwa maneno ya upuuzi, ninakuambia watakudumbukiza shimoni mara moja. Ati Yesu akasema maneno ya ukweli, lakini Mafarisayo wakaudhika. Mafarisayo wakasikitika, wakanungunika, wakafadhaika, wakachukizwa na ukweli wa neno la Mungu. Lakini Bwana Yesu asiyejali lawama za watu akawaambia wanafunzi ya kwamba hata kama wameumizwa na ukweli, sasa jibu la Yesu ni nini? Straight, aliwajibu straight, akawaambia akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo litangolewa. Akazidi kuwaambia ya kwamba achana na hao ni wa viongozi walio vipofu, wanaotaka kusema uongo wawafurahishe wanadamu. Ati hao ni wa viongozi vipofu wanaongozana na wenzao wapofu. Mwisho wa hao maviongozi wapofu wa vipofu wanaosema uongo na mashabiki wanashabikia uongo, mwisho wa hao viongozi vipofu pamoja na wafuasi wao vipofu watadumbukia wote katika shimo. Hakuna wa kumwokoa mwingine, hakuna wa kumsaidia mwingine, hakuna wa kumkengeusha mwingine, hakuna hata wa kumtahadharisha mwingine kwamba ndu jamani, tunataka kuanguka, tunataka kudumbukia kwenye shimo. Wanaambiana wote, wanahimizana, hapana, tuende tu, tuende tu, tuko sahihi, tuende tu, tuko salama, hakuna shida, hakuna shida. Vivyo hivyo na wewe ambaye umekodolea macho yako, umefungulia macho yako vitu vya uongo, siku moja utajikutana umeanguka katika shimo la moto wa milele. Mwana wa Mungu naye nisikia, mwana wa Mungu naye nifuata, mwana wa Mungu naye sikia neno la Mungu. Sio mimi nimeongea, neno la Mungu ndilo limezungumuza. Ati kwamba Mafarisayo wakamkwazikia Yesu, kama vile na wewe uko nasikia neno la kweli likigonga kwenye roho yako, kuliko ufungue moyo wako Yesu aingie, akutawale, akumiliki. Unasikia na kuazika, unasikia na unaumia, unaumizwa na ukweli kuliko kuumizwa na uongo, unaumizwa na ukweli. Na kuambia hiyo ni distraction ya shetani ambayo ametanda kwa ulimwengu mzima. Watu wanataka mambo ya upuuzi, watu wanataka mambo ya ulaghai, watu wanataka mambo ya upotoshi, watu wanataka mambo ya upotoshaji, watu wanatamani tamani mambo ya kuwadanganya na kuwafariji fariji, lakini yanaweza kukufariji leo, kesho yakakuingiza wapi? Kwenye ziwa la moto usiozimika. Lakini hawakuanza leo watu kama na hawa wakukwazikia ukweli. Kuko mtu kimwambia ukweli anakuchukia papo hapo, anakuchukia na kugeuza wewe ni enemy wake, anakugeuza adui. Lakini ukimwambia, ukimfariji kwa uongo, anakupenda, anakupenda, anasikia kama huyu kabisa ndo iko sahihi, huyu ndo mtu mzuri nilikuwa natamani kwa maisha yangu. Lakini mwisho wa hiyo njia itakufikisha mahala pabaya. Ipo njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni nzuri, lakini mwisho wa ile njia ni jehanamu. Unaweza kufungulia macho yako uongo huo ambao umefundishwa, uongo ambao umeelekezwa, ukauacha mstari wa neno la Mungu, ukaacha ukweli wa Mungu wa haki, ukafungulia macho yako hivyo ambavyo tamaa za mwili zinakuelekeza, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti ya milele. Taka ukweli sana, zingatia ukweli, utakufungua. Ndivyo neno la Mungu lisemavyo. Amen. Ukweli ndio unamfungua mtu na kumweka huru, Lakini ukipendelea sana uongo utakuwa mtumwa. Samsoni walimwambia ukweli kwamba usije ukafanya erere, usije ukafanya kosa la kuwaoa hawa wa hili taifa, hawa wageni, utaangamia. Akaweka sikio kwenye linyoya, akalipitisha emu, akaliachia emu. Kajua yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mnaziri, yeye ni mwenye ujanja, yeye ni mwenye nguvu. Lakini kwa sababu hakufuata ule ukweli, alikwenda kuingizwa wapi? Kwenye mikono ya adui. Hivi ndivyo adui anapoona umefungulia roho yako mambo ya uongo, naye anaona kwamba huyu nitamuweza ghafla kwa wepesi, alafu nakuletea marafiki wa kuingizia maneno ya upuuzi, maneno ya uongo, maneno ya faraja faraja, alafu na wewe unasema hawa ndio wako sahihi, hawa ndio marafiki niliowapenda, hawaniambii makosa yangu. Huyo sio rafiki yako mwenyewe, hakuambiagi kosa lako. Ukiona mtu unafanya tabia mbaya, unafanya maovu, unafanya mabaya, hakukemei, hakuambii kwamba ndugu, 1 2 3, hiki ni kibaya, hiki ni kiovu, utaumia ukiendelea na hizi njia zako mbaya, huyo sio rafiki yako. Lakini mwenyewe anakuhimiza ukitenda vibaya na anakupigia mikono kwamba kabisa uko sawa. Haya ndio maendeleo sasa. Hivi ndio kabisa umeonyesha kukomaa. Hivi ndio mwanaume anapaswa kuwa, hivi ndio mwanamke anapaswa kuwa, hivi ndio kijana anapaswa kuwa, hivi ndio mtu anapaswa kuchangamkia maisha. Na kuambia siku moja atakuhepa. Huyo ambaye anamuona kwamba ni rafiki mzuri mwenye anakuongoza kwa njia hiyo mbaya ambayo wewe unaona kwamba ndio nzuri, na kuambia mtadumbukia naye katika shimo, wala hakuna atakayeokoa mwingine. Hiyo ni distraction shetani iko na kuingiza ndani. Ondoka wewe mwana wa Mungu katika distraction za shetani. Eti Mafarisayo wakamhuzunikia, wakamnungunikia Yesu, wakamghadhibikia Yesu. Kwa sababu gani hajasema vile vinavyofuatana na tamaa za mili yetu? Hivi ndivyo watu wengi wako wanapotea njia ya Bwana, wako wanapoteza neema ya Mungu, wako wanapoteza mwelekezo ambao Roho Mtakatifu anawaelekeza. Wanafungulia macho zao maneno ya uongo ya kufuatana na tamaa za mili yao. Wanasikia afadhali hivi, oh, afadhali huyu ndugu amenifariji hata kama nimefanya maovu haya pamoja na uzinzi wangu, lakini ananiambia Yesu alikuja kuwafia wenye dhambi, hakuna shida, usiogope, usihofu, hata wenye dhambi Yesu anawapenda. Ndiyo, ni kweli Yesu anawapenda wenye dhambi, lakini neno la Mungu sisahau linasema ukijua hili ni dhambi na ukalitenda hiyo, ukijua kwamba hiki ni kibaya hakifai na unakitenda, ujue hiyo imekuwa dhambi kwako na dhambi ya makusudi. Bwana hakuwaga na tolere mtu mwenye anafanyia dhambi kwa makusudi. Hakuna tolerance ya namna hiyo. Kwamba Mungu amesema tutasamehewa mara 7 mara 70, lakini ukijua hili ni jema usipolitenda kwako ni dhambi. Yesu anapenda wenye dhambi, lakini Yesu anachukia dhambi. Ukijua kwamba hii ni dhambi, ndio maana Yesu alileta amri 10 ziko hapo. Ndio maana Yesu anakukataza, kweli nimekuja kuwafia wenye dhambi, nimezichukua dhambi za ulimwengu wote nikazijitwika mimi, nikajitoa kuwa sadaka. Lakini ameweka na vigezo hapo kwamba usizini, usiue, usiibe, usitamani chochote alicho nacho jirani yako, wala punda wake, wala mnyama wake, wala mke wa jirani, usitamani. Lakini wewe ukiona kila chochote unatamani kiwe chako, kila kitu chochote unatamani, mimi huyu angekikosa mimi nikipate, hiyo ni tabia chafu. Hakuna suruali na kupita, hakuna sketi na kupita, hakuna kitenge kinakupita. Pamoja na tamaa hizo, wewe unafarijiwa kwamba kila mtu anatamanigi, ni kawaida kwa mwanadamu. Kwani sasa tutafunga macho tuwe tunatembea kama vile hatuoni juu ya kuepuka kutamani?
Usijue kwamba wote wako kama wewe. Kuna wale ambao wanalinda mili yao, kuna wale wanalinda roho zao, kuna wale wanalinda macho yao. Hata kama wanaweza kuona maua ya ulimwengu, wanaona kama vile ni upuuzi, ni upotovu. Sio wote wanatamani kama unavyotamanigi wewe. Hapana. Bwana Yesu tuhurumie sana. Kuna mtu anaweza kuona huyu amevaa nusu uchi, anamhesabu tu kama huyu anakuwa kama vile ni mwenda wazimu, ana ugonjwa, huyu ni kama mwenda wazimu tu. Hiyo inamsaidia kutokukumbwa na hizo tamaa za kumtamani. Lakini kuna mwingine akiona mtu amevaa nusu uchi, ye wote na kinywa kinaenda na macho yanaenda, hata alikuwa anafanya nini, ye wote anabebwa, yani hajitambui hata kama yeye ni nani. Lakini wako wapendwa watu kama wewe ambao wakiona mambo kama na hayo wanapuuzia, wanamkamata huyu ni kama mgonjwa tu wa kichwa, mwenye ameendea watu nusu uchi. Wako ambao wanashinda hiyo dhambi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wako ambao wako wanaona wazinzi wanazini, hata kama wanazini kwenye barabara, lakini wanaona ni hawa ni kama tu wameshaga pungukiwa na akili. Wako wale ambao wangali na majibu mazuri kwa wengine. Wako wale ambao wangali wanajilinda mioyo yao isijichafue. Lakini wengine wanajifariji, wanasema hakuna aliye mtakatifu chini ya jua, wote Bwana kawaona, wote wamechafuka, ni mnuko. Lakini usijisahulishe kwamba neno la Mungu linasema pasipo na huo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Eti wakakwazika wakaumia. Kama uko na kuwazikia ukweli, ujue uko na problemi. Kama wewe haupendagi wa kuambia ukweli, ujue uko na shida kubwa itakuingiza mahali pabaya. Wakikugusia kuzambi yako nasikia na nunguniko na fadhaika, unasononeka mpaka na homa inapanda kwa 50 wala 60. Ujue uko na shida kubwa kiroho. Mtu wa Mungu anakuwa radhi kuambiwa dhambi yake na kosa yake, huyu ndiye anayebadilika, huyu ndiye anayetubu. Lakini ukiona mtu wakimgusia kuzambi yake na kuazika na njia na change na njia kabisa nabadilisha, hawezi kupita kwa yule mwenyewe alimwambia ukweli, ujue huyu yuko na problem. Hata unaweza kujikusanyishia madini zote zikawa zako, lakini ujue uko na shida kiroho, mbingu ya Baba hauingii. Maana waendao mbinguni hawawi hivyo. Ukimwambia ndugu, jirekebishe, hii njia yako itakufikisha paba. Hakuna mtakatifu aliye chini ya jua. Sasa wewe unaambiwa kwamba neno linasema usihukumu sije ukahukumiwa. Ndivyo watu sasa wamejishikisha mistari. Ukiwaambia ndugu, hii njia sio nzuri, kama mwana wa Mungu haupashi kuendea hii njia, haupashi kuenenda katika matendo mabaya kama na anakuambia hakuna iliye mtakatifu, usihukumu sije ukahukumiwe. Wengine wanasema eti kwamba unapotoa kibanzi katika jicho la jirani yako, toa kwanza boriti lililo jichoni mwako. Ndizo mavesi wanajifariji ndani watu kama na hao wasiotaka kuonywa na kushauriwa. Ujue uko kwenye distraction ya shetani, utaingia mahala pabaya, siku moja utajikuta umeingia jehanamu usipotubu na kuacha na kubadilika. Hakika hiyo njia yako ya kutokupenda wakuambie ukweli itakufikisha pabaya, mpendwa. Huyo mwenyewe na kuambia uongo na mfurahia, huyo sio rafiki yako. Rafiki yako ni huyu mwenyewe na kudungia dhambi yako kidole na kuambia hiki ni kibaya. Hata kama dawa chungu, hata kama ukweli unaumiza, lakini jitahidi umwambie Bwana Yesu, nipatie roho ya kupokea ukweli, hata kama ni mchungu, lakini niufanyie kazi huu ukweli ili nipate kupona. Kuliko yule ambaye anakuna kidonda juu juu, lakini kiko ule usaa unaendelea kuminya kile kidonda ndani kwa ndani, kesho kutwa kitageuka kidonda ndugu na wala hakitapona, kinatoka imo kansa. Hivi ndivyo dhambi ziko zinawaminya walio wengi kama kansa, kidonda ndugu. Ukimwambia ukweli anakuazika, anakuchukia, hata kukusabahi hawezi kukusabahi, hata kukusalimu hawezi kukusalimu tena, anakukamata kama ni adui. Lakini yule mwenyewe anamwambia waongo na wazinzi, basi wasema uongo, basi wanao tembea kwa maidoido, wala wanaosema Mambo ambayo ya upuuzi au wanaofanya dhambi, lakini kama wanadini Mungu ataelewa, Mungu atawasamehe. Afadhali wewe unahubiri vizuri pasta kabisa. Wengine wanasema njooni jinsi mnataka. Kwani Yesu anaangalia mavazi? Yesu haangalii mavazi. Kanisa letu sisi hatufundishi watu mavazi eti kama unavala kama ni kasuruali, kama ni kanguo kanusu uchi. Yesu anaangalia ndani tu, haangalii nje. Achaneni na mafundisho kama na hayo. Hakuna hayo, yamepitwa na wakati. Neno la Mungu liko pale pale, ni jipya kila itwayo leo. Wewe yabadili tu gisi unataka, lakini liko pale pale, wala halibadiliki. Wewe unaweza kulibadilisha ukaliona liko hizi, lakini lenyewe linajitosheleza, liko pale pale, halibadiliki. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Vivyo hivyo na neno lake halibadiliki. Acha kama mtu mwenzako au mchungaji wako nakwambia njoo kwa Yesu na dhambi zako, ni vizuri, lakini fanya marekebisho, fanya matengenezo, sahihisha njia zako, utakuwa salama. Lakini akikufundisha maneno yaliyo kinyume na neno la Mungu, hakupeleki nafasi huyu, anakuingiza tu katika shimo. Ninyi ni vipofu wawili. Eti wakakwazika, wakaumia. Wakaumia kwa lile ambalo Bwana Yesu alilolihubiri na kulitangaza la ukweli. Wakauzika, wakaumia. Je, na wewe unaumiaga wakikwambia ukweli, au unapokeaga ule ukweli hata kama mchungu, unaukagua, unasema acha nibadilike? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Alafu kama wewe ni mubabe, ale ninasema kwako kwa heri. Bwana tusamehe sana. Wanafunzi wakamwambia Yesu, najua wale Wakristo tuliwahubiria ukweli, lakini walisema wao na hili kanisa hawatarudigi tena. Huyu mhubiri huyu mhubiri anahubirigi mambo magumu makweli ya kupotosha watu, ya kuwahofisha watu, ya kuonyesha watu kama wakitenda hivi hawataingia mbinguni. Sasa Yesu alikujaga kufanya nini? Sasa alishaka kutufia kumsalaba. Wengine wanajifariji hivyo. Eti Yesu alishaka sema yote yamekwisha. Akatuambia kwamba yote yamekwisha, nimekufa kwenye msalaba kwa ajili ya dhambi. Huko na vigezo pale. Hajaja kufanya kazi tu ya kufa bure. Alitoa damu yake kweli, lakini anakuambia na wewe sasa jilinde na matendo mabaya, jiepushe na njia mbaya. Hapo uko sawa. Lakini ukibugia bugia kila uchafu, mbinguni hauingii ng'o, wala msamaha haupati kabisa. Hata kama neema ilikuja, lakini ni kwa wale wanaoifanyia kazi neema, wanaoiheshimu neema, ndio watakwenda kuifanyaje? Wataipokea. Sasa wewe unayekalia kwenye mistari ya kujifariji, neema itakupita. Bwana tuhurumie sana. Yesu akawaambia, pamoja na hayo, pamoja na mafadhaiko yao, pamoja na kuchukizwa kwao, ati kila mti ambao Baba hakuupanda.